Jaji Mkuu, kauli mbiu ya siku ya sheria kwa mwaka 2024 inasema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Hii kauli mbiu inaashiria kwamba mfumo wa utoaji haki si wa mahakama peke yake. Mahakama inawatarajia mawakili wawe sehemu ya watu ambao watakuwa wanaiongoza mahakama kwenye hoja zilizo mbele yake, lakini pia kwenye haki jinai kuna wadau wengi zaidi pengine kuliko kesi za madai. Na wale ambao ni wadau kwenye haki jinai nimepata nafasi ya kuwasikiliza. Nimewasikiliza ndugu zetu kutoka magereza, nimewasikia kutoka polisi, lakini nimewasikia pia kutoka TAKUKURU, nimewasikia pia kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka wa taifa. Ndugu zangu wa Tanzania, kauli hii mbiu ni ya muhimu kuonyesha kwamba ili mahakama yetu iweze kufanya kazi vizuri zaidi na kwa maboresho yote haya ya TEHAMA yaliyofanyika, bado wanahitaji kushirikiana na taasisi nyingine. Na kwa hivyo ni muhimu sana taasisi nyingine pia kwenda na kasi hii ambayo mahakama yetu inaenda nayo. Maana yake kama mahakama itakuwa imesonga sana kwa hatua hizi ambazo leo tunazishuhudia na vyombo hivi vingine vikawa bado viko nyuma, ni dhahiri wao watakuwa wanawachelewesha mahakama kutoa haki. Kwa hivyo niombe sote kwa kauli hii mbiu ambayo ni ya muhimu sana hasa katika kipindi hiki, basi taasisi zote, kwa sababu mahakama mtendaji mkuu ameeleza hapa kwamba wako wazi na wanao tayari wa mfumo huu ambao wao wanautumia kuweza kushirikiana na taasisi nyingine ili nazo ziweze kuutumia, basi sina wasiwasi kwa sababu kauli mbiu hii imewaweka wale wadau pamoja pale, na uhakika kila mmoja wao anajaribu kutazama namna ambavyo anaweza kutumia mfumo huu ili tuweze kusogeza haki kwa haraka zaidi kwa wananchi ambao tunawahudumia sisi sote kwa pamoja, kwa sababu nia yetu sote ni kwamba mwananchi apate haki, apate haki inayostahili, lakini iwe kwa wakati. Kwa hiyo tunategemeana sisi sote, na sasa niko upande wa bunge wa kutunga sheria ambazo ndo zinatafsiriwa na mahakama. Kwa hiyo sisi sote kama wadau, nia yetu ni njema, ni kwamba haki ipatikane kwa wakati, lakini iwe ni kwa yule anayestahili. Sasa ninapozungumza kuhusu kwa yule anayestahili, nitumie fursa hii kuwapongeza sana mahakama kwanza kwa kuwa na wazo la kuleta mfumo huu. Hata sisi wadau wengine tunaweza kupata nafasi ya kuja kujifunza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imethibitisha kwa vitendo nia yake ya kuhakikisha kuwa mfumo wa haki nchini unaboreshwa kwa kuunda tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai kwa lengo la kupata changamoto za mfumo huo na vile vile kutoa mapendekezo ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi. Huu pia ni udhihirisho mkubwa wa nia ya Mheshimiwa Rais ya kusimamia haki, na itakuwa ni kwamba haki itakuwa ni sehemu ya uongozi wake kwa muda mrefu ujao. Na ili kuenzi dhihirisho na nia ya Mheshimiwa Rais, mahakama tumeamua mwaka huu kukaa pamoja na wadau wa haki jinai kujadiliana kila mmoja wetu na vile vile kuonyesha yale ambayo tunayafanya katika kuboresha huo mfumo wa haki jinai. Baada ya Tume ya Rais ya Haki Jinai kutoa mapendekezo yanayogusa taasisi zetu, tunafanya nini ili maboresho hayo yatimie? Na ulipotembelea vibanda leo, ulianza kuelezwa yale ambayo taasisi mbalimbali katika haki jinai zinafanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye nchi ya demokrasia huwezi kuzungumzia wadau muhimu wa haki bila kukitaja chombo chenye mamlaka ya kutunga sheria ambacho ni chombo cha Bunge ambayo wewe unaongoza. Bunge ni mkusanyiko wa wawakilishi wa wananchi kutoka kila kona ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge wanapoongea hiyo ni sauti ya wananchi, na sisi ambao ni kwenye muhimili wa mahakama huwa hatuna budi kusikiliza, kwa sababu wanawasilisha yale ambayo wametumwa na wananchi.